Tatizo lilianzia nyumbani huko kwa sababu walisema chanzo ni ajali. Pata sana ajali za pikipiki hizi, afu kufanya kazi ngumu ndio lilipoanza, ni mwezi wa 9 mwaka jana. Ila sasa sikujua, nilianza kwanza na dawa za maumivu, napata nafuu, lakini baada ya muda inarudi tena. Napata nafuu, lakini baada ya muda inarudi tena. Sasa dakika ya mwisho ikawa hamna nafuu tena, ni maumivu moja kwa moja. Ndio maana tukaona tuje kwenye vipimo vikubwa huku. Tuseme nilikuwa admitted Ijumaa baada ya kumaliza vipimo vyote. Kwa hiyo mpaka Jumatatu hii hapa niliingia kwenye chumba cha upasuaji asubuhi. Kufikia mida ya saa 10 ndo nilijikuta nipo wodini. Hapo walikuwa washamaliza kila kitu. Kwa hiyo sasa baada ya hapo ni kutembea, ilikuwa ni mazoezi ya kutembea tembea na dawa, sindano hizi za maumivu. Mimi nashukuru kwa sababu yani madaktari wengine hata sikuwaona sasa, maana niliambiwa tu wewe watakuja watakufanyia, maana ile ukishapigwa masindano yale ni usingizi tena. Ila nilokuwa nao tangu mwanzo nashukuru wamesaidia. Dawa na maelekezo yao yale ukifuata unaona mambo yanakuwa tofauti.